Kwa kunipatia nafasi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi narudishia Raila Amolo Odinga kazi amefanya na William Samoei Ruto. Ukweli tusilaumu Ruto. Ruto kutoka jana amejaribu Raila apate hii kitu lakini imeshindikana. Na mimi nilikuwa nimewaambia hapa mapema. Wao Waislamu wanajipenda wenyewe kwa wenyewe. Hata ukiangalia mahali kama Kibra, kuna hapo watu wanaitwa Wanubi. Wao watu wakisimamisha mtu wao, hata ukuwe nani, lazima wapigie mtu wao kura. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, umepresent, umeandika history, umesimama, kile utafanya wewe kuja utulie. Ukishatulia ukuje ujue venye utapanga watu sasa, tujue venye sasa utuweke uweke watu bwana, siku jamaa nyamaza.
Bwana Senator Gap, huyu jamaa tolewe hapa.
Mimi kitu nataka kusema hivi, mtu mwenye ameharibu hii kura ni ule namba 3. Huyo jamaa angejitoa Raila angeshinda. Lakini venye huyu namba 3 ametoka, ndio wale wafuasi wako wa namba 3 wakaenda wakapigia ule jamaa wa nini? Wa Djibouti. Mimi nataka niambie Wakenya, hakuna kitu imeshaharibika. Sasa tunarudia William Samoei Ruto. Venye Raila ameshindwa, hakuna mwenye atafuata William Samoei Ruto sasa. Sasa kazi yetu tunataka tudili na William Samoei Ruto aende nyumbani. Tunadili na yeye. Na kama wewe ni muoga, sauri yako. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunangojea, Raila anaanguka ama asipite. Lakini Raila ameanguka, sasa tunataka tudili na William Samoei Ruto. Venye Raila ameanguka, William Samoei Ruto pia unaenda nyumbani. Kwa sababu Raila akisema mwenye atasupport ndio tutafuata. Na sisi tunataka kusema hivi, msikuwe na huzuni. Hiyo ni kitu kidogo. Wacha Raila kuja hapa elekeza watu pale venye tutasimama. Na mimi nataka niambie pia, saa zingine Wakenya pia tujifundishe. Unajua kusherekea sana hii pia ninaharibu. Unapata tunasherekea kabla tujapata kitu tulikuwa tunataka. Hiyo inatuharibia sisi jamii ya Wajaluo. Tunasherekea mapema. Unapata hata watu wengine wanatuangalia sema kama hao watu watapata watatufanya aje? Sasa pia tunafaa tunangojea kwanza kura inaisha ndio tuanze kusherekea. Kwa sababu kusherekea watu walianza juzi, jana, leo kura haijapigwa. Sasa bwana, kusherekea pia tuweke chini kidogo bwana. Mnasherekea sana bwana. Na mimi nataka niseme wale walikuwa wamebeba mabag, sasa hii bag ni mzito kubeba. Sasa hii wanajiuliza wataenda wapi? Mimi nataka niambie Wakenya, mtulie, Raila akiingia hapa kesho, tujue Raila anasema nini. Hiyo ndio tunangojea. Akituambia tufuate anatembea, tutafuata anatembea. Akituambia tufuate Matiang'i, tutafuata Matiang'i. Akituambia tufuate nani? Kalonzo, tutafuata Kalonzo. Lakini Ruto tufuati, hadi kwenu hatumfuati. Asanteni.
Haya, Evans ndiye ameelewa mada vizuri sana. Ameileta vile nili move. Mada ni kulingana na matokeo tumepata pale. Wewe unaona ni nini imechangia hatujapata hiyo kitu? Na ita affect siasa ya Kenya namna gani? Unaona? Hiyo ita affect siasa ya Kenya namna gani? Hiyo ndio mada. Usilete vitu zako hapa, watu wako na huzuni. Sawa? Haya, nataka kuchukua namba sasa ndio watu tusisumbuane. Haya, Garagi is your number 1. Umoja wa number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 6. Haya, wacha ni balance. Number 7, number 8. Alafu nitarudi huko.
Okay, wanabunge. Ni Garang de la Rupa la Robi. Mimi nataka kusema hivi. Enyewe ni uchungu. But hata kama hivyo hivi vitu tumele. Hello.
Hii group iko hapa. Hii group iko hapa. Tunaomba kama nyinyi si wanabunge, msonge mbali kidogo ndio sisi tuchangie hii mada hapa. Ni sawa kama hii kelele iko hapa, Deno, tunaomba tu tuendelee na mambo ya bunge kama kawaida. Tunaomba tu, hata tuna ubaya.
Mimi ile chenye ninaomba Wakenya tukue tu na imani na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga has never lost any election in the Republic of Kenya and Africa at large. Na kwa hivyo Hii mambo imefanyika AU. I think ni lesson kubwa kwetu kama sisi wa Kenya. Tuangalie tumekaa aje katika hii continent ya Afrika. Hii inatuonyesha ya kwamba hapa Afrika we are on our own. Na tunajua ya kwamba chini ya Baba Raila Amolo Odinga na ndugu yake William Samoei Ruto, Kenya itasonga mbele. Na mimi ninawaomba wafuasi wa Raila, mahali tumefika mahali ambapo lazima tufikirie ni wapi tunaelekea. Usiwache Raila Amolo Odinga kwa sababu amelose AU. Kwani Raila amelose elections ngapi Kenya hii na bado tunamfuata. Na tuko na imani kwa Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu mahali atasema tunaenda, tutaenda. Bado hakuna kitu imeungua. Ule mwenye amesema sijui baba ameungua bed, hakuna bed imeungua. Bado tuko na imani na tunajua ya kwamba baba kama 2027 atakuwa baba the sixth. Ukweli tu wa mambo. Na kama hatasimama mahali baba ataenda, sisi tutaenda, kwa sababu tunamwaminia mahali atatupeleka, tutaenda na yeye. Asante sana Bwana Spika.
Okay, kama vile nafahamika kwa majina ni Heart of the Lion. In short, naitwa Heart. Na mimi ni diehard wa Ruto, mimi ni diehard wa Sakaja, governor 2027 anarudi. Mimi sio ule wa kutingishwa. Na hata chenye kimefanyika, mimi nashangaa watu wameanza kucelebrate, watu wameanza sijui kucurse. Wacha niwaambie, mimi ninashangaa mtu mwenye anapiga Raila ni mtu kutoka Nyanza. Mtu wa Nyanza mwenyewe na Mkikuyu ameshaingia, ni kama vile fisi ataingia katikati ya mifugo, anaenda kuwachekelea nyinyi wenyewe, ndo mnaenda kuchekelewa. Maana Ruto alitoa hii kiti mlima, na sasa yeye vile ameitoa mlima, na hata Raila alikuwa anafurahia, maana Ruto ameitoa mlima. Nyinyi ndo mnatumika na watu wa mlima, muirudishe hii kiti huko. Mimi nawaambia nyinyi, muache ufoolishness, muache ufoolishness bwana, muache. Mnasaidiwa lakini hamtaki kuona. Leo hii nyinyi ndo mna celebrate ati Raila ati ameshindwa AU. Wacha niwaambie, how foolish are you? How foolish are you? Mbona hamjielewi? Mbona hamjielewi bwana? Mbona nyinyi mnakuja kuanza kupiga mtu wenyu vita? Raila ni Mkenya. Na kushindwa kwa Raila kuna waumia nini? Wacha niwaambie, mimi kama Heart of the Lion, mimi I will stand with Ruto. Nitastand na Sakaja. Na mimi nasema whether you like it or not, Sakaja anarudi 2027. Na hizo viraka wenye mnajaribu kutuletea, mnajaribu kutuletea viraka hati ndo vinakuja kukua gavana hapa. Tutaalau kitu kama hiyo. Tunasema hivi, wewe kama unaona unajiweza, enda utoe Sakaja, enda utoe Ruto. Tunajua nia yenu, mnataka ati watu wa mlima ndo wanawatumia mkuje mtoe Ruto. Wacha niwaambie, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hakuna mahali Ruto anaenda na hakuna mahali Sakaja anaenda, na vile mnafikiria ati Raila atakuja kupiga Ruto vita, I'm telling the truth, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo na ni ndoto ya mchana, na mtakuja kunikumbuka hapa Jacaranda kuwa Raila anaenda kusupport Ruto 2027, and I'm telling you the truth. Mtakuja kunikumbuka hapa Jacaranda, sio mnakuja kusema nini hapa. So kwa hivyo nikimalizia nasema hivi, Mheshimiwa Raila hata anaporudi katika taifa la Kenya, tunajua yeye ni baba wa siasa na tunajua Raila yeye mwenyewe anajua ni nini. Asanteni.
Sawa.